E bwana, ikiwa tumebakiza siku chache tu kufika 40 ya mtoto wa Wema Sepetu Baby Ollie. Leo ni tarehe 15, 40 ya mtoto wa Wema Sepetu Baby Ollie ni tarehe 23. Tumebakiza siku 8 tu kuweza kufika katika tukio hilo ambalo watu wengi wanalingoja kwa hamu sana. Sasa tayari nyumbani kwa Wema Sepetu mambo yameanza kuchangamka. Tunavyozungumza hivi sasa ni kwamba usiku wa kuamkia leo pale nyumbani kwa Wema Sepetu kulikuwa na usiku wa hina wa Mama Ollie. Na hizi ni shamla shamla, wanaita starter, kuelekea 40 ya mtoto wa Wema Sepetu Baby Ollie. Kwa hivyo mambo ya moto kweli. Siku ya jana ilikuwa ni usiku wa hina. Hapa watu walikula bata, watu walifurahi, watu walicheza, watu walienjoy. Kulikuwa na mastaa mbalimbali waliweza kumiminika pale, marafiki wote wa Wema Sepetu ambao unawajua wewe walikuwepo pale, wazazi wa Wema Sepetu, ndugu jamaa na marafiki wote walikuwepo pale kwenye huo usiku wa hina wa Wema Sepetu. Hatari kweli kweli, watu walicheza, watu walienjoy sana. Nitakuwekea hapo video utaangalia, na hapa maoni ya watu kiukweli ni mengi, kila mmoja amezungumza lake. Huyu hapa anasema kwamba kwa kweli huyu hajazaa na kataa. Watu wanasema Wema Sepetu bwana kawahi kuchangamka sana. Huyu anasema kwamba hadi maji tutaita mma. Huyu anasema tumbo limeisha haraka hivyo du. Huyu anasema wewe umeshawahi kuona wapi? Huyu anasema kwamba yani alafu tunaitwa watesi wakati mambo hadharani. Huyu anasema hata hao kina Rihanna wenye pesa zao hawawahi hivi jamani. Huyu anasema mbona mimi niko hivyo na mtoto na miezi miwili. Huyu akaja akasema azae wapi nyie? Kuzaa mchezo nini? Huyu anasema mimi nikitoka chumba cha upasuaji tumbo lote namwachiaga daktari, ila kitambi kimekuja sasa hivi. Huyu akaja akasema kwamba jamani hatupoi, yani Chibu, Wema, Katoro, Zuchu, Shakhe, Waridi. Anasema Oli Allah kwamba Oli Alia, Mama Dangote, Fundukila, tutalala August jamani. So hawa ametaja watu wote ambao asivi matukio yao ndo ana trendi. Haya, huyu akaja akasema kwamba nimesahau kuna macho ya Mama T. Huyu anasema shu mchana kwamba shu mshona nguo, yani miaka 30 ya Bongo Flava, akacheka. Ana maana gani? Huyu anasema operation yake ya uzazi daktari alijitahidi sana ise. Huyu anasema operation kwani zinakuaje? Mbona mimi yangu iko chini sana, hata nivae nini huwezi iona. Huyu anasema kwamba jamani, hivi mnayajua maumivu ya operation tena ya uzazi? Anasema hapo naongelea mshono na ile sindano ya mgongo. Mbona Wema Sepetu kawahi kuchangamka sana? Huyu anasema well, hela my dear, haya mambo biologically yanafanyika. Anasema tumbo linafungwa, huhitaji kanga kukazwa tumbo. Huyu anasema mbona mimi nilifanyiwa operation nilipofika mwezi nilikuwa kama sijafanyiwa operation. Anasema nilirukaruka kabisa. Huyu anasema mwenzangu, mimi nashangaa huyu tajiri Anasema kwamba nasemaje, wakati Kiarabu siku mbili unatoka na gari hapa maandika sijui nini. Sasa kwamba yani hatujamaliza la Dudubaya limekuja la Katoro, sasa hivi tuko na Wema. Do. Huyu anasema yani ni kuvurugana tu. Na huyu anasema da, anasema hujaona la Mwijaku nini? Huyu anasema kwamba la Mwijaku pia usisahau kayazua huko. Mwijaku kuna video yake na trendi. Jamaa anadai kwamba ilikuwa ni Uturuki ambako kuna video imevujishwa Mwijaku akiwa na mwanamke na inavyoonekana walikuwa ni wapenzi. Sasa Mwijaku analalamika, anadai kwamba Baba Levo ndo kavujisha hiyo video kwa sababu hiyo ilikuwa ni Uturuki na walikuwa na Baba Levo. Huyu anasema kwamba kuzaa sio kuzeeka walahi. Huyu anasema hivi huu mwezi hakuna kupumzika huku Insta. Huyu anasema hamna mtu atachanganyikiwa kama mimi huu mwezi aisee. Huyu anasema tuko pamoja mdogo wangu kwenye mchanganyikio. Huyu anasema tumbo lake zuri mwenzetu, sio kama kinasie. Huyu anasema kwamba hatujamaliza la Katoro limekuja jingine. Huyu akaja akasema au Disemba imefika na hamsemi. Huyu anasema Dar es Salaam hakuna kupumzika. Juzi lile, jana Katoro kidogo, kesho Dar es Salaam tena mpaka kesho kutwa. Huyu anasema ila mwenzetu sijui katumia dawa gani, mara hii mshono umepona kabisa na anacheza hivyo. Da, anasema sio wengine, ukiinama maumivu, ukicheka kichafu, ukipiga chafya maumivu, yani ni mwendo wa maumivu tu.